All right, now to our business reporter, Victor Kiprop, here in Nairobi. Now, Victor, surely reopening the country would, of course, be good for the economy or rather, reopening the county would be good for the economy of the country, if not just the capital. But how do you do that and at the same time curb the spread of the coronavirus?
Well, that's the million-dollar question, Smriti, that every government official in the country and even in other countries across the world are pondering about. Because after 2 months since we first reported our first case of coronavirus in the country, the economy has taken a severe beating from the effects. So far, tens or thousands upon thousands of businesses have closed shop, and many, many, many more people have lost their jobs. And going forward, many people are certainly going to struggle to put food on the table. And as people wonder how long will these measures continue to be in place. On its side, the government has already indicated on how unsustainable these containment measures may be going forward. Just yesterday, the president gave indications that maybe the country could be reopening very soon, and we might see some of these measures that we had put in place being lifted to allow the country, of course, resume to normalcy. But again, there is that deep-seated fear that we might be doing this pretty much too soon, and that maybe if we waited a bit longer, maybe, just maybe, then we could be able to defeat the virus without necessarily, of course, harming ourselves when we, or it could be at least we would be able to safely reopen the economy. And at the Moi Avenue and Kenyatta Avenue intersection right here at the Central Business District, as you can see, business is literally at a standstill. A few people here and there trying to rush. Of course, not as much compared to the previous time. And we've just caught up with a few boda boda operators who are going to tell us how things are and what they think the government should do regarding that million-dollar question we were referring to. Asante sana ndugu yangu, unazungumza na NTV Live. Naomba utuambie miezi 2 tangu tuweze kupata ile kesi yetu ya kwanza ya corona kwa nchi. Hali ya biashara imekuwaje na unaonelea jinsi mambo ikiendelea itakuwaje kwa biashara yenu ya bodaboda?
Kwanza majina yangu naitwa Benson Bigedi, National Treasurer Bodaboda Association of Kenya. Kwangu kibinafsi ama katika sekta yetu ya biashara, biashara imeweza kurudi chini, na serikali kitu ambacho ingefanya waweze kufungua at least wananchi waweze kurudi kazini, kwa sababu ni majukumu ya serikali kulinda wananchi wake na sio kulinda wale wanasiasa wachache. Sasa unapata ya kwamba biashara nyingi zimerudi chini, hakuna katika sekta ya transport, bodaboda hakuna biashara, katika matatu hakuna biashara, biashara nyingi zimefungwa. Na unapoona kama pale Eastleigh uliona waliweza kufunga pale, na wateja wetu wengi wanatoka sehemu za Eastleigh. Saizi biashara imekwama, hakuna mwananchi ambaye anasikia uzuri wa kuwa katika nchi hii ama kuweza kusurvive kibiashara, kwa sababu biashara nyingi imekuwa grounded na hili janga la corona. Kwa hivyo sisi tungependa ya kwamba serikali iweze kufungua mipaka yake, iweze kufungua biashara ziweze kufanyika, usafiri uweze kuendelea, ili kila mwananchi aweze kujua kwamba tuko na hili gonjwa la corona, lakini kila mmoja aweze kuchunga hali yake ya kimaisha na kuweka ile social distance na kujipreserve ili kwamba aweze kusurvive na ugonjwa huu, kwa sababu tuko na magonjwa kama ya ukimwi, tuko na magonjwa kama ya TB, lakini wananchi wamejua hayo magonjwa yako, sembuse corona. Kwa hivyo tunataka serikali waweze kufungua na waconsider kuwekea wananchi mikakati ambayo itawalinda.
Okay.
Naam.
Naam, shukran sana ndugu yangu. That has been one of the boda boda operators here, of course, giving us his own views, telling us that the government should reopen the economy, but at the same time put in place measures to ensure that we can safely reopen the economy. Smriti, on the 6th of next month, all the measures that the containment measures that the government has put in place, that is the cessation of movement in counties and also in some areas of Nairobi, plus the curfew will all come to an end. And that is why all eyes are now on the government led by President Uhuru Kenyatta to see on whether they will reopen the economy or will they extend the containment measures, Smriti.